Unaangalia Sabikha TV Online, pamoja katika kheri.
Naitwa Bushiri Suleiman Alfani, ni katibu wa siasa na uenezi wa kata hii ya Kitunda. Mheshimiwa mwandishi, kwanza nishukuru kwa sababu jambo lililofanyika leo kwa kata ya Kitunda ni jambo la kihistoria, kwa sababu toka niwe kwenye tasnia hii ya siasa, inawezekana ni mara yangu ya kwanza kushiriki katika taasisi hizi za kidini kuja kufanya jambo kama hili kubwa na la kihistoria kata yetu ya Kitunda. Namshukuru sana ndugu yangu Ninga kama mwenyekiti wa BAKWATA kata ya Kitunda kwa kutupa huu mwaliko. Lakini leo niseme sisi kama chama, kwa niaba ya chama tumefarijika kwa sababu lengo la chama ni kushiriki katika vitu mbalimbali vya kijamii. Kwa hivyo leo sisi kama chama kata ya Kitunda, na ndio maana unatuona tuko hapa kwa ajili ya kushiriki jambo hili. Lakini pia niwashukuru viongozi ambao tumeshirikiana nao katika jambo hili. Kwanza nimshukuru mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu wa Kitunda, ndugu yangu Isiaka Ubwa, kwa kuweza kushiriki na kufanikisha jambo hili kwa 100%. Lakini pia nitoe wito kwa taasisi zingine za kidini. Hili jambo ni la kiungwana sana. Kufanya jitihada ya kufanya usafi kama hapa ni jambo ambalo la kiungwana pia la kizalendo. Niombe tena kwenye taasisi zingine zote, si tu ya Kiislamu, hiyo taasisi zote za kidini, lakini pia watushirikishe sisi kama chama, kwa sababu lengo la chama ni kufanya kazi nje ya chama ndani ya umma, kama kauli mbiu ya chama chetu kwenye wilaya ya Ilala inayoongozwa na mwenyekiti wa wilaya ndugu yangu Saidi Side Sultani, ambaye yeye sisi anataka tufanye kazi nje ya chama lakini ndani ya umma. Kwa hivyo leo sisi kama chama kushiriki hapa tu ni jambo la faraja sana. Lakini niombe tena hii taasisi ya BAKWATA hapa Kitunda, kweli mambo yako mengi ya kijamii. Leo tumekuja kufanya usafi, lakini kama zahanati yetu inavyoonekana inahudumia watu wengi, wagonjwa ni wengi. Basi kama pale ambapo wataona jambo lingine kama kujitolea damu, kutoa misaada kwa watoto ambao wanazaliwa hapa, kwenye mambo mengine mengi ya kijamii, sisi kama chama tunasema tunawakaribisha sana. Lakini pia nimalizie pia kwa kumpongeza diwani wetu ambaye leo alikuwa awepo hapa, lakini jana ametoka safari kutoka Kagera, lakini ametuma salamu zake kwangu mimi mwenezi, akasema niombee radhi, ningeshirikiana na hao waumini, lakini leo ameona kwamba amefika jana masaa kama saa 8 usiku. Kwa hivyo leo angekuwepo hapa, lakini leo ametoa huzuru. Kwa hivyo nipende sana kutoa shukrani zangu kwa hayo mambo yote yaliyokuwepo hapa. Asanteni sana.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi naitwa Mwanahawa Mbwana Zinga, ni katibu katika tawi la Kitunda. Kwa kweli leo tupo hapa katika zoezi la kufanya usafi eneo la hospitali. Hii sisi kwetu kama ni Waislamu, sisi pia ni baraka kwetu, pia ni wajibu wetu, kwa sababu kila mwanadamu anataka afanye jema katika uhai wake wote, Mungu atamlipa. Kwa maana na mimi pia nikiwa katibu na pia ni Muislamu, nimeshiriki katika zoezi hili, nipo pamoja na Waislamu wenzangu, na napongeza hata mtu kiongozi yeye aliyesema kwamba sisi tufanye usafi, ambaye aliyetuongoza, Mungu amjalie, amzidishie kila la kheri. Sisi tunamshukuru na mimi pia namshukuru pamoja na uongozi na viongozi wenzangu wote. Ili swala lisiwe limeishia leo tu. Mimi napendekeza kila mwaka ili swala tulifanye, na tulifanye katika hospitali yetu ya Kitunda, na pia tutoke nje ya Kitunda na tuwe tunafanya katika maeneo tofauti tofauti ili kuupa nguvu Uislamu. Kuna baadhi ya watu Waislamu, lakini Waislamu kwa sababu wamedhaliwa hawaoni faida ya Uislamu, hawaoni jitihada za Kiislamu. Hata hili tunalolifanya wengine watatamani na wenyewe wataanza kuingia katika Uislamu wetu. Mwenyezi Mungu tujalie katika kazi zetu za mikono. Asante.